Habari za asubuhi. Kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo, ninapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa mwitikio wenu. Mmekuwa mkituunga mkono kila tunapowaita, lakini leo mmevunja rekodi kwa kweli. Asanteni sana, tunawashukuru kwa thamani kubwa ambayo mnatupa. Kama katibu mwenezi, naibu katibu mwenezi na katibu wake namuona hapa ndugu Salim Bimani almaarufu Mjomba, walivyotangulia kusema idara ya uenezi, jana tarehe 23 tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama taifa katika ukumbi huu wa Hakainde Hichilema hapa makao makuu ya chama chetu katika jengo la Maalim Seif. Na kama mnavyojua, kwa mujibu wa utaratibu, kikao cha halmashauri kuu kilitanguliwa na kikao cha kamati kuu kilichoketi katika ukumbi huu siku ya tarehe 22. Na leo ninasimama mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya kikao cha halmashauri kuu ya chama taifa. Na ikumbukwe kwamba kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, ukivipanga vikao vya maamuzi, kikao cha halmashauri kuu ni kikao kikubwa sana. By the way, ni kikao cha pili kwa ukubwa, kinatanguliwa na kikao cha mkutano mkuu tu peke yake, ambacho kwa mujibu wa katiba kinafanyika mara moja kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo halmashauri kuu ni kikao nyeti, ni kikao kikubwa sana. Kwa hiyo bila shaka maazimio nitayowasilisha leo yatakuwa na uzito huo huo unaoendana na ukubwa wa kikao ambacho kimefanya maamuzi hayo. Sasa halmashauri kuu imeamua mambo gani? La kwanza, halmashauri kuu imeazimia kwamba kipaumbele cha chama kwa sasa ni kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini utaohakikisha haki na kuheshimiwa kwa maamuzi na matakwa ya wananchi. Halmashauri kuu imeelekeza kwamba suala la kushiriki ama kutoshiriki katika uchaguzi mkuu 2025 lipelekwe kwa kamati ya uongozi na litaamuliwa katika wakati mwafaka. Hapa ni muhimu nisisitize vizuri kwamba chama sasa cha ACT Wazalendo kimeamua kwamba kipaumbele chake kiwe ni kupigania haki na mageuzi ya mfumo wa uchaguzi nchini ili kuhakikisha kwamba kura ya kila mwananchi inaheshimiwa na sauti yake inasikika. Swali la tutashiriki ama hatutoshiriki halijapewa kipaumbele na halmashauri kuu ya chama taifa, na badala yake limeachwa kwa kamati ya uongozi liamuliwe katika wakati mwafaka. La pili, halmashauri kuu ya ACT Wazalendo imejiridhisha kwamba maridhiano yaliyoahidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan yamesambaratika na falsafa yake ya R4 imeota mbao. Ikumbuke kwamba sisi ACT Wazalendo pamoja na vyama vingine vyote vya upinzani na wadau wengi wa demokrasia nchini Tanzania tulimpa ushirikiano Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na ahadi yake ya kuleta mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania, ikiwemo kufanyia maboresho mfumo wa uchaguzi hapa nchini na masuala mengine mbalimbali ambayo wadau tuliyowasilisha kwake Mheshimiwa Rais. Na hivyo basi Halmashauri Kuu inamtaka Rais Samia kujitathmini juu ya tofauti iliyopo baina ya ahadi anazotoa kwa maneno na kukosekana kwa vitendo katika kutekeleza ahadi hizo. Mheshimiwa Rais ajiulize swali muhimu.
Yanapojengwa mazingira ya kutoaminika kwa ahadi zake, Watanzania wamwamini nani? Hili ni swali ambalo Mheshimiwa Rais anapaswa kujiuliza, kwa sababu kwa tathmini yetu sisi ACT Wazalendo, katika zile R nne zote alizoziahidi Mheshimiwa Rais, tunaona kulikuwa hakuna utashi wa kisiasa wa kutekeleza ahadi zile, na kuna utofauti mkubwa baina ya yale ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kwa maneno na utekelezaji wake kwa vitendo. La nne, Halmashauri Kuu imeelekeza chama kifanye uchambuzi na kuandaa ripoti ya kina juu ya vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu nchini vilivyofanywa na vinavyoendelea kufanywa na serikali za Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sote tutakuwa mashahidi kwamba nchi yetu hivi sasa imetawaliwa na vitendo vingi vya uvunjifu wa haki za binadamu. Kuna matukio ya utekaji, kuna matukio ya mauaji. Katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chama chetu kimekusanya visa na matukio mengi ya uvunjifu wa haki za binadamu. Watu wetu waliogombea na wanachama wetu na viongozi zaidi ya 300 wamekutana na visa vya kamata kamata, kupigwa, kuumizwa wakati wa uchaguzi wa serikali za Chama kinayo ripoti ya mauaji ya wananchi kule Zanzibar 21 ambayo baada ya uchaguzi tulitoa kwa muhtasari wake, lakini tunafahamu nani aliuawa, tunafahamu hata baadhi ya watu ambao walishiriki kwenye mambo haya ya kuratibu operation hizi. Sasa ripoti hii ya kina kuanzia uchaguzi mkuu wa 2020 na yaliyoendelea mpaka sasa, Halmashauri Kuu imeelekeza ufanyike uchambuzi wa kina na baadaye ripoti zote hizi zipelekwe kwa wadau wa demokrasia, kwa kuanzia na wadau wa ndani na wadau wa kimataifa. Na tukisema jumuiya ya kimataifa, hapa pia tunahusisha taasisi za kifedha za kimataifa na kuweka mkakati wa pamoja wa hatua za kuchukua, ikiwemo kupeleka mashtaka kwenye mahakama za kimataifa ili haki iweze kutekelezwa. La tano, Halmashauri Kuu imeelekeza kuwa chama cha ACT Wazalendo kiendeleze ushirikiano na vyama vingine makini vya upinzani na wadau wengine muhimu wa demokrasia ikiwemo asasi za kiraia na viongozi wa dini katika kujenga vuguvugu la kitaifa la kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania. Na hapa nisisitize jambo moja muhimu sana. Halmashauri Kuu imeweka bayana kwamba tunafahamu kwa sababu vyama vipo katika mashindano ya kisiasa, tunafahamu ziko tofauti ndogo ndogo, lakini ni vizuri tuweke msimamo kwamba katika mazingira haya ambayo CCM inatushughulikia, vyombo vya dola vinatushughulikia, mtu yoyote kokote aliko asijidanganye kwamba ACT Wazalendo inaweza kukubali vyama vya siasa vya upinzani vilivyo makini vigawanyike kutokana na hizi tofauti ndogo ndogo. ACT Wazalendo tunaweka commitment kwamba sisi tutatazama maslahi makubwa ya taifa letu.